Nyinyi ambao mnasema Oktoba tunatiki mko sahihi, na sisi ambao tunasema no reforms no election tupo sahihi 100%. Nyinyi mmekubali liwalo na liwe, na sisi tunataka kufahamu liwalo liko wapi na liwe ni lipi. Mwisho siku tuingie kwenye uchaguzi wa uhuru na haki, na sio maigizo na sio propaganda. Sheria inasema kila mtu ana haki ya kutoa maoni, kila mtu ana haki ya kushiriki shughuli za kisiasa, na serikali inatakiwa kulinda haki hizo na si kuzizuia wala kuzivunja kwa kutumia vyombo vya dola. Mimi nina haki ya kuwa chama ninachokitaka na wewe una haki ya kuwa chama unachokitaka, iwe ni Chadema au ni CCM au vinginevyo, ni wewe tu. Mimi nasema no reforms, no election.
Kuna taarifa kumuhusu huyu binti ambaye anaitwa Aviola. Huyu ni yule ambaye alikuwa akiwateteaga wanaume kipindi cha nyuma, lakini raundi hii amejivunia umaarufu sana kwa kuonyesha dhahiri kwamba yeye ni mfuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kuna taarifa kwamba binti huyu hajulikani alipo, na hii pia Mange Kimambi ameithibitisha na kuuliza watu kama kuna mtu anayefahamu alipo basi atujuze. Ye mwenyewe huyo binti kuna ujumbe aliuposti siku kama mbili nyuma, na ni ujumbe ambaye alimpostia mama yake. Sasa ujumbe huo pia Mange Kimambi aliuchukua baada ya kuona huyu binti kweli yupo kimya, na huu ujumbe aliutoa kwa sababu Aviola mwenyewe aliandika kwamba endapo watanikamata na kuniua, usilie sana mama, niombee kwa Mwenyezi Mungu ila tambua kuwa umezaa shujaa, umezaa binti jasiri na kupenda sana mama yangu. Ulizaa binti mwenye ndoto kubwa ambaye alitarajia makubwa sana kwenye nchi yake. Sasa huu ujumbe ulikuwa ni kama vile ujumbe wa kumwaga. Sasa imeibuka sintofahamu baada ya binti huyo kukaa kimya kwa muda mrefu sana, huku wengi wakiwa hawajui yuko wapi. Mange Kimambi naye ilibidi ajiulize na aliposti ujumbe huu unaosema this is just welfare check. Tokea Viola mtetezi ya posti hii hajaposti tena. Naomba tupate mtu anayejua kama Aviola yuko poa, labda tupumzike tu. Guys, kwa ukatili ulioko ndani ya serikali, we have to check on each other all time. Wananchi always hakikisheni mna check welfare za watu. Wanawapambania hawa watu ni target kubwa ya serikali ya dash. Hivyo mimi niko Marekani, ila I'm always looking for over my shoulder. Najua ipo siku tu fulani atanitumia watu huku Marekani. I'm very paranoid kiasi kwamba asubuhi siingizi watoto kwenye gari mpaka niingie mwenyewe kwanza niwashe ndo nipandishe wanangu, just in case kama kuna bomu linilipukie mimi mwenyewe, niletee hili balaa ndani ya nyumba yangu. Badala ni enjoy maisha Marekani, niko busy kujiinvolve na mambo ya Tanzania ambayo hayana faida yoyote kwangu. Problem is I can't stop myself. I my life huku nikiona watu wangu wanateketea. I have to do something. Naogopa kifo cha kuugua, sijui ajali, ila sijai kuogopa kifo cha kishujaa, yani nife sababu nilikuwa napigania nchi yangu. Wi, nitakufa huku na smile, yani hata jela nikae miaka na miaka, as long as ni jela ya kupigania haki ya watu wangu, sina shida. Sasa huu ndo ujumbe wa Mange Kimambi, hivyo akiweza kuelezea jinsi huyu binti ambavyo amedisappear, hajulikani yuko wapi, na anaomba mtu yoyote ambaye mwenye taarifa basi atujuze kwamba huyu binti yuko wapi. Sasa huyu binti kwa nini anaingia kwenye wasiwasi ama anaingiza watu kwenye wasiwasi? Kuna maneno isha kuyazungumza. Maneno gani? Msikilize hapo huyo binti.
Watanzania wenzangu, tuamke. Tusikubali kusema ndiyo sehemu ambayo tunastahili kusema hapana. Leo mnawaona hao wabunge kwenye majimbo yao na kwa sababu ya uchaguzi. Na uchaguzi ukiisha hamtawaona tena. Leo si wamekuja wanawapa hizo 10,000, 20,000, hizo baskeli, hizo bodaboda na sombwa kama mang'ombe. Uchaguzi ukiisha hamtawaona tena. Bado mtarudi kwenye shida zenu zile zile. Bado kwenye vijiji vyenu huduma za kijamii zitakuwa ni mbovu. Bado watoto wenu wataendelea kusoma kwenye shule kama hizi, na wao wakisomesha watoto wao kwenye shule za gharama.
Embu tuamke. Swala la kudai katiba mpya ni la kila Mtanzania, haijalishi upo chama gani. Katiba mpya itatufanya tuwe na uchaguzi wa uhuru na haki. Hata kama atashinda CCM sio mbaya. Lakini kwa nini hawataki katiba mpya? Ni kwa sababu wanalinda maslahi yao. Hebu tuamke.